Ni kisa kilichojiri mwendo wa saa 2 usiku jana katika mtaa wa Parklands 3rd Avenue. Washukiwa wapatao 12 wa ujambazi walimvamia mfanyibiashara mmoja katika eneo hili na kumfyatulia risasi na baadaye kumuibia takriban shilingi milioni 2.2 pamoja na vipakatalishi vitatu.
When they went there, they handcuffed two watchmen who were taking care of the court, and then they timed a motorist, an Indian motorist, who was coming from work.
Kulingana na OCPD wa kituo cha polisi cha Parklands, Vitalis Otieno, afisa huyo ambaye ndiye OCS wa kituo hicho Job Njiru, akiandamana pamoja na afisa mwingine, walielekea katika eneo la tukio wakitumia gari la kibinafsi. Ni hapo walipojaribu kuwasimamisha washukiwa hao waliokuwa wakitumia pikipiki kukwepa, ndipo majambazi hao walipowafyatulia risasi na kumjeruhi mkono.
The officer counterattacked them and injured one of them. They regrouped again and went away.
Kwa sasa afisa huyo anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya MP Shah, huku mfanyabiashara huyo akiendelea kuuguza majeraha ya risasi. Kwa sasa washukiwa kadhaa wamekamatwa kuhusiana na kisa hiki, japo polisi bado wangali wanaendelea kufanya msako zaidi. Na katika kaunti ya Samburu, waziri wa mambo ya ndani na ushirikishi wa serikali Joseph Ole Lenku amewapa makataa ya wiki 2 wavamizi waliowaua zaidi ya maafisa wa polisi 40 katika eneo la Baragoi kurejesha bunduki 50 walizotoweka nazo baada ya kisa hicho.
Labda mumebembelezwa ya kutosha, that is too bad. Naomba, oh, tafadhali, oh. Nothing like that. Hakuna. Peace must be in Samburu, like the way peace must be in Kenya.
Ole Lenku aliyasema haya alipofanya mkutano wa amani katika eneo hilo. Mkutano huo unaofuatia visa vya utovu wa usalama na uhasama wa kijamii katika eneo hilo pia ilihudhuriwa na inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo pamoja na viongozi kutoka kaunti za Samburu na Turkana waliowaomba wenyeji kudumisha amani.
Mimi na wewe na mwenzako na afisa wa serikali tuna jukumu ya kuhakikisha we do our part, tumalize hili janga ambalo limetusumbua kwa miaka mingi.
Kwa sasa kinachosalia ni kwa wenyeji wa maeneo hayo kutimiza makataa ya serikali kabla ya tarehe mosi mwezi wa Agosti, ambapo operesheni ya kutafuta silaha hiyo itafanyika. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.